Lakini ni tofauti na uhalisia ulivyo, kwa sababu binadamu yoyote hajui dakika zake za kuendelea kubaki katika uhai ni ngapi. Wakati wowote mtu huwa anaondoka, na wala hakuna vigezo kwamba lazima hivyo vipatikane kama vya uzee au kuumwa au vinginevyo. Wanakufa wengi tu bila ya kuumwa, ghafla unasikia kaondoka, na wanakufa wengi tu wenye afya, vijana. Kwa hiyo Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametuambia, almaru baina alajalain, mtu yoyote wakati wote pale anapokaa kujifikiria, basi awe anajipima katika vipindi viwili vya wakati. Almaru, mtu, baina alajalain, anaishi baina ya vipindi viwili vya wakati. Pale utakapokaa kujifikiria, baina ajali ma qad madha, utakuwa uko baina ya muda ambao ushautumia, ushapita tangu uzaliwe mpaka hapo utakapokuwa unajifikiria. La yadri ma Allahu qadin fihi, mtu yoyote kati yetu hajui muda aliyoutumia Allah keshamhukumu vipi, kautumia kwa kheri au kwa shari. Kama ataondoka sasa hivi kapatia au kakosea, anakwenda kulia au kushoto, hakuna mtu anajua. Wala tusijipe moyo kwamba mimi kwa nilivyoondokea na nilivyofanya niko sawa. La tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, msijitakase wenyewe, yeye Allah ndo anamjua kati yenu nani yuko sawa. Kwa hiyo mtu anapokaa kujitathmini, kufikiria, atajikuta hapo alipo anapofikiri ana vipindi viwili vya wakati. Kipindi kimoja ambacho ndo keshakitumia, afikiri vizuri mtu, tangu nije duniani mpaka leo nimefanya lipi la maana ambalo nikiondoka hapa ninapokwenda litanisaidia, litaniweka pazuri. Hakuna mtu anajua muda aliyoutumia kautumiaje kwa faida au kwa hasara. Wa baina ajalin ma qad baqiya, na atakuwa yuko baina ya muda ambao umebaki, madamu yu hai anafikiri ndo yupo bado, lakini huu uliobakia pia Mtume anatuambia la yadri, hakuna mtu anajua mallahu sani'un fihi, nini Allah atakutendea, mtihani gani atakupa kwenye muda wa mbele unaokuja. Kwa hiyo muda uliopita uliokusha kuutumia hujui kama umeutumia kwa faida, na muda ulioko mbele yako ambao hujautumia, kama siku zipo bado, hujui utapatwa na mtihani gani, pengine wa kukukufurisha, kukutoa kwenye imani au kukuharibia mazuri uliyoyafanya nyuma. Sasa mtu yeyote anayejifikiria achukue mafunzo au maagizo ya hii aya ya Suratul Hashr, aya ambayo Allah katuagiza, ittaqullaha, enyi watu mcheni Allah, waltanzur nafsu, na kila mtu awe anajikagua, anajipima kila wakati, ajiulize ma qaddamat lighadi, mpaka hapa alipo keshatanguliza kheri ipi kwa ajili ya maisha ya kesho ya akhera. Wattaqullaha, na enyi waumini mcheni Allah, inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika Allah ana habari, bimaana anayajua yote mnayoyafanya. Wako kati yetu tunajipa moyo kwa majina mazuri ya Kiislamu au kwa location, sehemu ya ardhi ambayo Allah katujalia tumezaliwa, niko kwenye ardhi ya Waislamu, au pengine kwa familia nzuri ya watu wenye elimu na dini, ukasema mimi natoka kwenye familia fulani, sisi ni watu wa kheri, tunaenda peponi. Inawezekana haya yakawa yanampa mtu tamaa, lakini usijipasishe. Hata kama utajiona umejitahidi kufanya mema, upo katika eneo zuri la Waislamu, familia yako, ukoo wako ni watu wema wa kheri, bado usijipasishe. Hujui madamu uko hai, mbele utakumbwa na mtihani gani ambao labda unaweza kuwa ni sababu ya kukuharibia hivi vinavyokupa wewe tamaa. Ndio.
Maana katika hizi aya mtiririko wake Allah akasema, la yastawi ashabu nari wa ashabu ljanna, hawawi sawa watu wanaostahiki kwenda peponi na watu wanaostahiki kwenda motoni, hawawi sawa. Kama hapa duniani tunajikusanya kwa wingi tukasema sote watu wa kheri, Waislamu, waumini, lakini Allah anajua ni nani muumini kweli na nani sio muumini kweli, nani anafanya vizuri na nani anaharibu amali zake. Allah ndo anatujua. Kwa hiyo kasema la yastawi, hawawezi kuwa sawa. Kama hivi tunavyojipa matumaini sisi ni watu wa kheri, sisi ni watu wema, tunapaswa kufahamu hawatokuwa treated sawa sawa, ashabu nari wa ashabu aljanna, watu ambao wanastahiki kwenda motoni na watu wanaostahiki kwenda peponi, kwa sababu tu walikuwa wamejumuika pamoja duniani, basi hawa wote watu wa Unguja Waislamu wapelekeni peponi. Haiko hivyo. Ashabul janna, watu wanaostahiki kwenda peponi, kwenda janna, humul faizun, hawa wamefuzu. Alfaizun inatokana na neno alfauz, na alfauz ni mafanikio yanayokuja baada ya kazi ya mtu, juhudi ya mtu. Kwa hiyo kazi tunafanya mashallah, alhamdulillah, lakini mbele ya Allah kuna ukaguzi. Inawezekana umefanya nyingi, umefanya kubwa kubwa kwa muda mrefu, lakini baada ya ukaguzi zikaonekana hazina kiwango, duni thamani, hukupatia. Sasa kweli ulifanya sana kwa muda mrefu, lakini ulifanya ovyo ovyo, nje ya utaratibu au chini ya kiwango. Kwa hiyo akasema hamtokuwa mnachukuliwa kwa mkumbo tu, hawa wote ni Waislamu waliswali. Hapana, kuna ukaguzi. Watakaostahiki kwenda peponi baada ya kukaguliwa watathibitishwa hawa wamefanya vizuri, wamefaulu mtihani wao, wamefaulu kwenye mashindano yao. Si tumeambiwa sabiqu ila maghfirati min rabbikum, shindaneni. Kwa hiyo katika kushindana wanatafutwa waliofanya vizuri. Huwa alladhi khalaqa almauta wal hayata, Allah ndiye aliyetuumbia muda unaokatishwa na kifo, kaweka mauti mbele, halafu katutayarishia uhai wa milele usiokuwa na mwisho. Huu muda mfupi unaokatishwa na kifo anautumia kama mtihani, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kwa kipindi hiki akupeni mtihani kukujaribuni nani kati yenu atafanya vizuri zaidi. Anayefanya vizuri mpaka akapasishwa kapasi, huyu ndo anaenda peponi. Kwa hiyo ndio maana tunaambiwa tujikague kila wakati, tuongeze bidii, tufanye mambo kwa utaratibu na yatimie kiwango, kwa sababu tunachokifanya leo ndio rasilimali yetu tunayotegemea kesho ikatufae. Unachokifanya ni chako mwenyewe, kifanye kiwe kizuri. La yastawi ashabu nari wa ashabu aljanna, ashabu aljannati humul faizun. Hawawi sawa watu wanaostahiki kwenda motoni na watu wanaostahiki kwenda peponi, hawatokuwa wanachukuliwa tu sawasawa kwa sababu walikuwa pamoja. Kuna ukaguzi, na watu watakaostahiki kwenda peponi baada ya ukaguzi kazi zao zitaonyesha wamefanya vizuri. Allah atujalie nasi tuwe ni miongoni mwa waumini wenye kutenda mema tena ya kiwango, tupate ufaulu wa kazi tunazozifanya leo baada ya kuacha maisha haya ya dunia tukaingia kwenye maisha ya milele ya akhera. Ayuha alikhwatul amajid, inna Allah tabaraka wa taala amarakum bi amrin badaa fihi bi hatim